Awe pamoja na sisi.
Hofu imetanda miongoni mwa wakazi wa mji wa Migori baada ya watu wawili kupelekwa katika hospitali ya rufaa mjini Migori wakiwa na dalili za kipindupindu. Maafisa wa afya wamewashauri wakazi kuzingatia viwango vya juu vya usafi huku uchunguzi ukiendelea wa kuthibitisha iwapo kuna mlipuko wa kipindupindu au la. Aidha, wakazi wengi wa mji huo wanatumia maji ya mto Migori na Nyasare ambayo yamechafuliwa sana.
Ukiangalia eneo ya Migori town, hapa hakuna maji. Hiyo ni kitu ya kwanza, na watu wamekaa hapa wengi, wakaji wako wengi, na ukiangalia tuko na maji ya mto ambayo ni Nyasare pamoja na Migori, River Migori. Haitasaidia kwa sababu ile maji sio safi hasa. Kama unatumia hiyo maji ukichota, ni heri uende asubuhi kabla watu waende wavue na kufanya hizo mambo zingine.
Sasa hivi tunahofia maisha yetu, sababu ukiangalia kaunti yetu ya Migori hatuwezi tukasema kwamba tuko na maji masafi vile, sababu kuna maeneo mengine ambayo hayana maji. Kama sisi kwetu mahali tunaishi hatuna maji safi ya kunywa, inabidi saa zingine tunaenda kutafuta maji kwingine ama maji ya mtu binafsi. Kumaanisha kaunti yetu ya Migori haijaweka mbinu sana ya kuhakikisha kwamba wananchi wa kawaida wako na maji safi.
Shirika la Msalaba Mwekundu limeandaa